Kwenye mtandao wa Instagram umeibuka mjadala lakini pia hata majibizano kati ya wasanii wawili na wajasiriamali wafanyabiashara ya chakula wawili ambao wamekuwa mara nyingi wakishindanishwa ama wakichuanishwa na baadhi ya watu ambao wamekuwa ni wateja wao. Hapa namzungumzia msanii Shilole na mpishi Shilole, lakini pia namzungumzia Esha Buheti ambaye pia ni mwigizaji na ni mpishi at the same time. Kama ulikuwa hujui, mjadala huu ulianzia pale ambapo Shilole aliibuka mshindi kwenye tuzo ambazo ziliandaliwa na mtangazaji Dina Marious. Sasa zile tuzo kwenye kipengele ambacho Shilole alikuwa akishindania na watu wengine wawili. Mmoja wapo alikuwa ni Esha Buheti na kilikuwa ni kipengele cha mpishi bora na nini hivyo. So katika kipengele kile baada ya kushinda Shilole, watu kwenye comment walikuja wakaanza kukusema ya kwamba oh, mmempendelea hii tuzo ilitakiwa kushinda Esha Buheti na nini hivyo, kitu ambacho Esha Buheti alikuja akawa na reply zile comment, yani anajibu kuonesha kwamba mmeona, yani ni sahihi, yani akiungana mkono na mashabiki wanavyosema ya kwamba ile tuzo Shilole kahonga na hakuipata kihalali. Sasa mjadala huo ukazidi kupamba moto zaidi baada ya pale Shilole kuweza kufanya interview Wasafi, na wakati anahojiwa aliulizwa kuhusiana na issue ya Esha na Esha alipigiwa simu. So wakati anaelezea pale na nini, ikaonekana kuna mvutano. Esha akafunguka ukweli wake kuonesha kwamba yeye hamchukii Shilole, lakini kuna ushahidi unaonesha kwamba kuna watu wa karibu wanadai ya kwamba ile tuzo Shilole ameinunua, lakini pia sio hivyo, hakustahili na mambo mengine mengi. Kitu ambacho kilimfanya Shilole kwenye kujibu akasema ya kwamba Esha ana roho mbaya na isitoshe akiacha roho mbaya atafanikiwa, kwamba anaamini hata kile alichokifanya Esha kwenye magrupu na nini kilikuwa sio kizuri. So badala ya hiyo mijadala yote na hayo yote kuendelea, ishi kwa kubwa, mashabiki wakaipokea tofauti. Kila mmoja akawa anachagiza kivyake kwenye mtandao, kila mtu akawa na comment, wengine wakisema wewe umependelewa, wengine wakisema kweli Esha ana roho mbaya na vitu vya namna hiyo. So baada ya hiyo kauli ya Shilole, Esha akaingia kwenye WhatsApp status zake na kuweza kuposti video ambayo inamuonesha akiimba taarabu kama kijembe dongo fulani hivi na kuandika caption ambayo inaambatanika kwamba Esha kaandika hivi kwenye hiyo video akasema, ehe, yani unavyotaka na kama unataka nunua na kipaji Mungu alichonipa basi. Yani ikionekana kama tuzo umenunua basi nunua na kipaji ambacho Mungu amenipa. Hiyo ni Esha Buheti huyo kwenye upande wake wa WhatsApp status akaposti hivyo. Sasa ile ikaenda ikaenda ikamrudia Shilole huko mtandaoni. Shishi naye kwenye Insta story akajibu, akapiga, una nini chagulaga mwenye shepu ya kababu? Toa filter waone uso ulivyoungua na mkorogo. Alafu akaweka emoji za kucheka. Of course ni maneno ambayo hayo yamekuwa yakirushiana rushiana huko mtandaoni na kila mmoja amekuwa akivutia upande wake. Sasa ukifuatilia kwenye akaunti zao wote, Shishi yeye kwa upande wake alikuwa akiendelea kuposti posti tofauti tofauti. Kuna sehemu nyingine aliuliza anasemaje huko, alafu anacheka, umeelewa eh? Wako tu tofauti hadi Jidi akaja akasema umeanza na nini hivyo. Kwa watu wakawa wana connect zaidi kama Shilole anamtupia vijembe mwenzake Isha, lakini sio hivyo. Kuna posti nyingine ambayo Shilole aliamka nayo leo akasema, kila neema mpya inayokuja mikononi mwako huwa inakuja na vita, usiogope na usikate tamaa. Umeona, ile ikimaanisha kwamba wakati unafanikiwa au jema linakuja, basi na vita pia zinakuja vile vile. Kwa sasa Shilole ndo mshindi wa tuzo hiyo ambayo imeibua mjadala mkubwa sana huko mtandaoni na vuta ni kuvute kati yake yeye na Esha Buheti. Natamani na sisi tuwapate wote tuwasikie kwenye hili, kwani hawawezi kwenda sawa wakawa kama watu wengine, ukizingatia ni watu maarufu, wana majina, wanafanya biashara ya chakula na kila mmoja na wateja wake na maisha mengine yakaendelea, ama vipi? Hiyo tutatafuta wenyewe pia tuwasikie kwa upande wao wanasemaje. Sio vibaya pia na ukatupisha comment yako hapo chini, una mtazamo gani kwenye hili?